Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 12 na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni kushtakiwa na kusulubiwa, ikiwa ni katika wiki ya Septemba 14 hadi Septemba 20. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutapata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale yote ambayo umeweza kututendea katika juma ambalo limepita. Wakati huu ambao tunaenda kuchambua lesoni tukitumia Biblia, tunaomba Roho Mtakatifu akaweza kutuvuvia yale ambayo tutasoma katika siku ya leo yakaweza kuwa yanatubadilisha. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Marko sura ni ya 15 aya ni ya 34, nayo inasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tutaweza kuangalia kwa kina mapana na marefu dondoo ya muktadha huu kadri tutakavyokuwa tukizidi kusoma lesoni katika juma hili. Wiki jana tuliweza kuangalia mada iliyokuwa ikisema kuchukuliwa na kushtakiwa, na tuliweza kuona wakati wa mgogoro vile wanafunzi wa Yesu walivyomuacha, vile wanafunzi wa Yesu waliweza kutoroka. Tunaona Petero ambaye alikuwa amejipiga kifua na kusema hangemkana Yesu, aliweza kumkana Yesu mara tatu kabla ya jogoo kuwika mara mbili. Tuliweza kuona vile ambavyo Yesu aliweza kudhihakiwa pale msalabani na wale maaskari. Na juma hili kama vile ambavyo nimesema, tunaangalia mada ambayo inasema kushtakiwa na kusulubiwa. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi. Ni swali ambalo linaulizwa, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Marko sura ni ya 15. Tutaanza aya ya kwanza hadi ya 15 tuweze kuona je, ni kipi kinajiri mpaka Yesu anaulizwa swali, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? 15:1 inasema, mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akawaambia, wewe wasema, wewe wasema. Nao wakuu na makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki. Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. 6. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamuombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu na makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akamwambia, basi nimtende nini huyu mnaye mnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Mara tatu tunaona Pilato akimrejelea Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Ukisoma katika kitabu ni cha Marko 15 3 inasema Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Mara ya kwanza. Ukisoma 9, Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Alafu vile vile ukisoma katika 12 inasema Pilato akajibu tena akamwambia, basi nimtende nini huyu mnaye mnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Kwa hivyo mara tatu tunamwona Pilato akimrejelea Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo alijua, alielewa fika, alikuwa ameziona kazi za Yesu zile ambazo alikuwa amezifanya. Yesu mwenyewe aliweza kushuhudia kupitia kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya na akiyanena. Lakini tunaona licha ya haya yote, Pilato anachukua upande wa binadamu. Pilato anachukua upande wa wale watu ambao walikuwa wakitaka Yesu asulubiwe. Ukisoma 15:1 tunaona mara kulipokuwa asubuhi, makuu na makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Kwa hivyo kuna yale makundi ama kuna yale makundi ambayo nimekuwa nikiyazungumzia nyumaye, ambayo tunasema kundi la kwanza ni wazee, waandishi, na tunaona hapa bado kuna baraza nzima linafanya njama ya kuweza kumwangamiza Yesu, si kwa sababu alikuwa na makosa, bali ni kwa sababu alimuona kuwa alikuwa ni tishio. Yale ambayo alikuwa akifunza alikuwa akikinzana na yale ambayo alikuwa akifunza. Ya ukisoma katika kitabu ni cha Luka 23 uanzie 13 ambayo inasema, na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mlio mshtaki. Kwa hivyo Pilato baada ya kufanya uchunguzi wake anatambua kwamba Yesu hakuwa na hatia. Lakini je, anafanya nini baada ya kutambua kwamba Yesu hakuwa na hatia? La kufanya, angeweza kumwachilia, kwa sababu baada ya kufanya utafiti ametanabahi kwamba Yesu hana hatia. Lile ambalo alitakiwa kufanya ni kumwachilia Yesu, lakini Pilato anaamua kuwasikiliza watu. Ukisoma 15 inasema hivi, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Herode vilevile alihakikisha kwamba Yesu hakuwa ametenda kosa lolote. Kwa hivyo hawa hawakuwa na udhuru pale ambapo aliweza kumtoa Yesu aweze kufa. 16 inasema, kwa hiyo nitamrudi kisha nitamfungua. 17, maana ilimlazimu kuwafungulia wafungwa mmoja wakati wa siku kuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. 19 inatuambia kwamba watu walitaka mtu wa fitina na muuaji aweze kufunguliwa, bali waweze kumsulubisha Yesu ambaye alikuja kukomboa ulimwengu. 20 inasema, basi Pilato alisema nao mara ya pili kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu, lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike, akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uaji, yule waliyemtaka, akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Kwa hivyo ukisoma katika kitabu hiki utapata kwamba mara tatu Pilato alimpata Yesu bila hatia, lakini watu wakazidisha kelele wakisema Yesu aweze kufungwa bali Baraba aweze kufunguliwa. Na tunaona Pilato akitaka kuwafurahisha umati. Pilato anajaribu kuwafurahisha umati. Na pengine swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, ni kuwafurahisha umati ama ni kutii sauti ya Yesu Kristo pale ambapo pengine umati unakuja ukisema mambo ambayo pengine ni mambo ambayo hayaendani sawasawa na Biblia? Je, utasikiza watu ama utasikiza Roho Mtakatifu? Utasikiza watu ama utasikia sauti ya Mungu? Ni kitu ambacho sisi wenyewe tunapaswa kuelewa kwamba pale ambapo kuna wanasema pressure, pale ambapo kuna mambo ya binadamu yanakusukuma, lakini ni mambo ambayo hayaendani sawa na Biblia, ni vizuri kuweza kuchukua upande wa Mungu. Na tunajua mara nyingi upande wa Mungu pengine ni upande ambao hauko popular. Kwa hivyo mara nyingi tunapenda kwenda pande ambapo watu ni wengi ili kuweza Kuwafurahisha watu ili tuweze kuwa sawa na watu wengi. Lakini tunaona kosa ambalo Pilato alifanya ni kuweza kuwasikiza watu na kutosikia kile ambacho ama kutosikia the conviction ambayo alikuwa nayo. Ni mara ngapi tumepatwa na conviction ya jambo fulani, lakini bado tunaenda kinyume na conviction ambayo tumepata. Kwa hivyo ni vizuri pale ambapo unakuwa convicted ama pale Roho Mtakatifu anakuzungumzia na kukuongelesha, ni vizuri kuweza kumsikiza badala ya kuweza kumgura. Na inakuwa ni vibaya sana pale ambapo tunamgura ili kuweza kuwafurahisha binadamu. Na tunaona hata katika ndoto, mke wa Pilato alimjia Pilato mara tatu akimwambia amesumbuliwa kwa ndoto kwamba yule mtu ambaye anataka kumsulubisha ni mtu ambaye hakuwa na hatia. Licha ya kuwa amepewa maonyo haya, Pilato hakuweza kusikia, bali alienda na aliweza kufanya kile ambacho umati ulikuwa ukitaka. Na pengine swali ambalo naweza kukuuliza wewe pale popote unaposikiza, je, wewe unasikiza kile ambacho watu wanasema ama unasikiza kile ambacho Roho wa Mungu anakuelezea? Je, unafuata maandiko ya Mungu ama unafuata yale ambayo yanaenda sawasawa pengine na mambo ambayo kwa wakati ule ni mambo ya kufurahisha? Jambo ambalo tunaweza kujiuliza na kuweza kujijibu. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema salamu mfalme wa Wayahudi. Na somo letu limekita katika kitabu ni cha Marko, sura ni ya 15, aya ni ya 15 hadi 20. Nayo inasema hivi 15, Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiye Praitorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakampiga magoti, wakamsujudia. Hata wakisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakachukua nje ili wamsulubishe. Kwa hivyo tunaona wanaweza kumdhihaki Yesu kwanza, wanamtemea mate, wanampiga viboko na wanamvalisha taji la miiba. Na kuna kitu ambacho pengine hapa ambacho ukisoma wanasema wanamsalimu salamu mfalme wa Wayahudi, ni kana kwamba wanajaribu kumdhalilisha Yesu. Na wiki jana tuliweza kusoma kwamba waliweza kusema iwapo wewe ni mwana wa Mungu, wamemzaba kofi, wanamwambia tabiri nani amekuzaba kofi. Kwa hivyo ni dhihaka ambazo walikuwa wakimfanyia Yesu, licha ya kujua kwamba alikuwa ni mfalme wa Wayahudi, wanazidi kumdhihaki. Tunaona hata wanamsujudia, na kumsujudia huku tunaona ni kwa dhihaka, kwa sababu hawakuwa wanafanya hivyo ili aweze kuwaokoa. Walikuwa wakifanya hivyo ili kumwambia hauna nguvu zozote. Kwa wakati ule walikuwa wakijiona wao ni watu wenye nguvu. Tunaona kuna vitu ambavyo vifanyika ambavyo ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 19:11, Ufunuo 19:11, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza hapa. Ufunuo 19:11 inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwana, na yeye aliyepanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Kwa hivyo tunaona Yesu ni mhukumu. Wale ambao walimhukumu pale msalabani atakuja kuwahukumu wale maaskari wakiwepo. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Kwa hivyo tunaona juu ya kichwa cha Yesu kuna vilemba. Wakati wa Yesu kusulubiwa, Yesu alivishwa taji la miiba, lakini atakapokuja atakuwa na vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Tunaona Yesu akiwa amevalishwa katika Marko 15 Tunaona Yesu akiwa amevalishwa nguo ya rangi ya zambarau, na wanaweza kumtoa ile nguo ya zambarau na kuweza kumvisha mavazi yake. Lakini ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo, unaona naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wakapanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naam, ukisoma katika 20 inasema hata wakiisha kumdhihaki wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakachukua nje ili asulubiwe. Kwa hivyo tunaona baada ya Yesu kupigwa mijeledi, askari walipewa jukumu la kumuua. Waliendeleza fadhaa yake kwa kumvika vazi la rangi ya zambarau, kumvika taji ya miiba kichwani na kumdhihaki kama mfalme wa Wayahudi. Kikosi cha askari kinaitwa battalion katika kisa hiki ni kuanzia watu zaidi ya 200 hadi 600. Yesu anakubali haya yote kwa ukimya, hajibu hata kidogo. Ingekuwa ni binadamu pale ambapo pengine tunafanyiwa mambo kama haya, jambo la kwanza kulifanya ni kuweza kujaribu kujinusuru. Najua Yesu hakusema neno lolote. Sisi labda tungeweza kujibizana, sio hivi, sio hivi. Yeye hatoi vijisababu, licha ya hata kujua hakuwa na kosa. Unajua ni kitu cha kuuma pale ambapo unajua hauna kosa na umeweza kushtakiwa tu kiuongo. Hii inauma. Lakini Yesu licha ya kuwa anajua madai haya yote, hakuna kitu ambacho alifanya kujaribu kujinusuru. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumanne ambayo ina mada inayosema kusulubiwa. Je, kusulubiwa kwa Yesu kunafanyika vipi? Na je, kusulubiwa kwa Yesu kulikuwa na manufaa gani kwa binadamu? Tunajua pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hivyo ilimpasa Yesu kufa msalabani kaweze kumwaga damu ili aweze kumuokoa mwanadamu aliyekuwa amepotea dhambini. Lakini kama vile ambavyo tumekuwa tukisisitiza, ni kwa yule tu ambaye atakubali zawadi hii ya ukombozi ndiye pekee ambaye ataweza kuokolewa, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asije akapotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo ni yeyote ambaye anamwamini Yesu, kwa sababu tunajua Yesu amewafia kila mtu, lakini iwapo hautakubali zawadi ya neema ambayo Yesu ameitoa, kwa vyovyote vile hakuna vile ambavyo utaweza kuokolewa. Na mkisoma katika kitabu ni cha Marko 15 uanzie 21 hadi 38, tunaona kuna kejeli ya kutisha na ya kuhuzunisha ambayo inaonekana katika haya hizi. Tunaona mateso ya Yesu yalianza Alhamisi pale Getsemani. Kumbuka wiki jana tuliweza kusema Yesu aliweza kuwaleta wanafunzi wake, akawacha wengine mbali kidogo, akasonga na watatu ambao tuliweza kusema ni Petero, Yohana na Yakobo. Kisha baadaye akawaacha pia, akasonga mbele kidogo, hatua mbele kadhaa, ili aweze kuomba. Na aliweza kuambia wanafunzi wa Yesu waweze kumsaidia kuomba, kwa sababu kipindi ambacho kilikuwa kinakuja ama kipindi ambacho kilikuwa mbele yake kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Tuliweza kukumbana na wanafunzi wale wakiwa wamelala mara tatu, na Yesu alijaribu kuamsha ili waweze kushiriki pamoja na yeye, kumtia nguvu katika kipindi kile ambacho kilikuwa ni kigumu sana katika maisha yake. Tunaona Yesu akiomba hata kutokwa na jasho ambayo ilikuwa ya damu. Kwa hivyo tunaona mateso ya Yesu yanaanza Alhamisi, na ikifika siku ya Ijumaa mateso yalikuwa yamezidi. Katika hatua hii ya simulizi ya mateso, Yesu ni mhanga mkimya anayeamrishwa na watu waliodhamiria kuhakikisha kuwa anakufa. Katika kitabu hiki chote cha Injili hadi kukamatwa kwake, alitawala mambo yote. Sasa anafanya anavyoamriwa, ingawa alikuwa mhubiri imara mwenye kuzunguka zunguka.
Kipigo alichokipata na kukosa chakula na usingizi vilimdhoofisha kiasi ambacho mtu mgeni alipaswa kubeba msalaba wake, ambaye tunajua ni Simoni. Na tukiona hapa, unajua Yesu alikuwa anaonekana ni mtu mwenye nguvu nyingi sana. Lakini hapa tunaona anapelekwa, anakubaliana na kile ambacho anaambiwa. Kwa hivyo ni kana kwamba Yesu alikuwa ukimtazama Yesu ni kana kwamba hakuwa na nguvu zake. Na ndiposa tunaona wale wanafunzi ambao walikuwa wakimfuata labda wakiwa wanajaribu kuangalia Yesu, je, atajinusuru? Walipoona hakuna kitu ambacho wanafanya, amekamatwa na anaelekea msalabani, waliona pengine huyu hatatusaidia, ikabidi waweze kutoka mbio kwa ile hofu kwamba pia na wao wangeweza kukamatwa na kuuawa. Tutasoma katika kitabu ni cha Marko 15:21. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawanya mavazi yake, wakampigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashitaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Ukisoma 26 tunajua Yesu alikuwa ni mfalme wa ulimwengu wote, hakuwa mfalme wa Wayahudi pekee. Hata wale maaskari ambao walikuwa wakimdhihaki, maaskari wa Kirumi, Yesu alikuja kuwafia watu wote, hakuja kuwafia Wayahudi pekee. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako ushuke msalabani. Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja nao waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Kwa hivyo tunaona kuna watu walitaka ishara ili kuweza kumwamini Yesu. Na kumbuka Yesu alisema hakuna ishara ambayo angeweza kutoa. Ishara ambayo alisema angetoa ndio hii ambayo ilikuwa ikitimia hapa, ambayo alisema kwa takriban siku 3 angekufa na angeweza kufufuka, sawia na vile ambavyo Yona alikuwa tumboni mwa samaki kwa siku 3. Kwa hivyo kuna unabii ambao unatimizwa hapa ambao wale ambao wanamkejeli hawakuweza kujua. Tunaona pia kuna unabii ambao unatimia hapa pale ambapo mavazi ya Yesu yanaweza kupigiwa kura na wale askari, ambao utasoma katika kitabu ni cha Zaburi natumai ni 22. 33 Marko 15 inasema, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki akaitia juu ya mwanzi akamnywesha, akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho. Kwa hivyo tunaona hawa wanazidi kumfanyia Yesu dhihaka, wanazidi kumdhihaki Yesu. 38 anasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Tunaona pazia linatoka juu hata chini, kwa kumaanisha kwamba hii ilikuwa ni kazi ya mbingu, haikuwa kazi ya binadamu. Kwa hivyo tunaona Yesu ambaye anapokea mateso kwa sababu yako. Yesu anadhihakiwa kwa sababu yako. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 5 aya ni ya 21 inasema Yesu alifanyika dhambi ambaye hakuijua dhambi, na si kwa sababu ya yeye mwenyewe, ni kwa sababu ya sisi tuweze kupata uponyaji. Yesu aliweza kutufia msalabani. Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kukubali zawadi ambayo ametupea bure, tukaweza kumtii yeye ama tukaweza kumfuata.
Kwa sababu ameweza kutufia. Tunajua neema ni bure. Injili ya Marko inawasilisha msalaba kama mahali pa giza sana kimwili na kiroho pia. Giza lisilo la kawaida lilishuka Kalvari kuanzia saa 6 mchana siku hiyo ya Ijumaa hadi karibu saa 3 mchana. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Hiki ni kitendo ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hivyo kilikuwa ni kitendo kigeni ambacho kwa wale ambao walikuwa pale wangeweza kujua tukio hili si tukio la kawaida. Maneno ya Yesu pale msalabani yanaitwa kilio cha kuachwa. Anapoomba akimlilia Mungu, anauliza kwa nini ameachwa. Ananukuu kutoka katika kitabu cha Zaburi 22:1. Rejea zingine za Zaburi hiyo hiyo zinatokea katika Marko 15:24 na 29 kuonesha kwamba maandiko yanatimizwa katika kifo cha Yesu. Hata katika njama mbaya ya wanadamu, mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Kwa hivyo hawa walikuwa wamepanga njama ya kumuua Yesu, lakini katika njama hii tunajua ni maandiko tu bado yanazidi kutimizwa. Na siku ya Alhamisi ni kulazwa kaburini kupumzika. Kulazwa kaburini kupumzika, ambapo tunajua Yesu alikufa siku ya maandalizi ambayo ni Ijumaa. Siku ya Sabato Yesu aliweza kupumzika. Na kuna unabii pia ambao unatimia hapa, kwa sababu tunaona ukisoma katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2 na Tumaini 41 kwenda chini, ambayo inarejelea Zaburi ambayo inasema Yesu hangepata uharibifu wowote. Na ukiangalia maana ambayo ilikuwa ikitolewa siku ya Ijumaa, walikuwa wakiambiwa waweze kuichukua mara mbili zaidi. Siku ya Sabato haikuwa inaharibika. Siku zingine ungebeba mara mbili ingeharibika, lakini siku ya Sabato haikuwa inaharibika. Kwa hivyo tunaona Yesu siku ya Sabato angepumzika na angeharibika vile vile. Naam, na tunaona wanafunzi wa Yesu kama vile ambavyo tulisoma wiki jana walikuwa wametoroka baada ya kuona kwamba Yesu hajajinusuru, baada ya kuona kwamba yule ambao alikuwa akimtegemea ameshikwa, waliweza kumtoroka. Na sasa tunampata yule ambaye alikuwa akiitwa Yusufu wa Arimathaya, anaonekana kwa mara ya kwanza na ya mwisho katika Injili ya Marko, pale ambapo anakwenda na kuzungumza na Pilato aweze kupata mwili wa Yesu ili aweze kumzika katika kaburi lake. Kufa kwa Yesu kunathibitishwa hapa kwa sababu unajua kuna madhehebu mengine ambayo anasema Yesu hakufa, lakini ukisoma katika kitabu ni cha Marko 15:42 hadi 47 tunapata kwamba Yesu kwa hakika alikufa. 42 nasema hata ikisha kuwa jioni kwa sababu ni maandalio, hata ikisha kuwa jioni kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose ama mamaye Yakobo wakapatazama mahali alipowekwa. Kwa hivyo tunakumbana na mtu huyu ambaye alikuwa akitazamia ujio wa Yesu. Ni mtu ambaye alikuwa akimtumainia Yesu. Anafanya ujasiri. Kumbuka umati wote ulikuwa umemkana Yesu kwa kukubali Baraba atolewe, Yesu aweze kufungwa. Lakini huyu anafanya ujasiri licha ya kujua kwamba umati ama licha ya kujua asilimia kubwa pale ilitaka Yesu aweze kuuawa. Anaenda anaitisha mwili wa Yesu ili aweze kufanyia kuulaza kwenye kaburi. Anapewa mwili wa Yesu na anaweza kuulaza kwenye kaburi. Na tunakumbana na wanawake wawili hapa ambao ni Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yose.
Ambao tutakutana na wao siku ya wiki ijayo pale ambapo Yesu anafufuka. Waliweza kuhakikisha kwamba Yesu amekufa na ameweza kutiwa kaburini, na wao ndio watakuwa mashahidi wa kwanza kuona, kushuhudia kwamba Yesu amefufuka. Kwa hivyo Yesu alikufa, na wiki inayokuja tutaweza kuona kwamba Yesu kwa hakika amefufuka, na tunajua kuna tumaini la kila Mkristo ni kufufuliwa kama vile Yesu alivyokufa na kufufuka. Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, japo kwa muhtasari. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa lesoni ambayo tumeweza kujifunza, tuweze kukutumainia. Tumekukana mara nyingi kama vile ambavyo watu wakati wa kusulubiwa kwako walivyo mchagua Baraba na kusema uweze kufa, bali Baraba aweze kutiwa huru. Bado maamuzi ambayo tunafanya, tunazidi kumchagua Baraba na kukurudisha msalabani tena. Tunakuomba ukaweza kutupatia Roho Mtakatifu ili maamuzi kama haya yanapokuja tuweze kufanya uchaguzi ambao ni wa kukuchagua wewe, ili tusije tukawafurahisha binadamu ili hali tukagura kile ambacho neno lako linasema. Wasikilizaji wote popote walipo na wakabidhi chini ya ulinzi wao, ukazidi kuwabariki, ukazidi kubarikiwa na yale ambao tunazidi kujifunza. Katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina.